Hivi unajua iPhone 17 Pro zenye eSIM zina battery capacity kubwa kuliko zile iPhone 17 Pro ambazo zinatumia physical SIM card? Hey, utajiuliza kwa nini mzawa? Leo nataka nikuweke uwanja. Iko hivi, iPhone 17 Pro jamani, zenye eSIM, eSIM kama mnavyojua ni electronic SIM card, kwa maana ya kwamba hauhitaji kuweka laini ndani. Kwa hiyo ile space ambayo ilitakiwa kuwe kuna sehemu ya kuchomekea laini imecover betri. Kwa maana hiyo iPhone 17 Pro betri lake, size ya betri, ukubwa wa betri physically ni mkubwa kuliko zile ambazo zinatumia physical SIM. Kwa hiyo ile betri imeongezeka kwenye size, lakini pia kwenye capacity ya miliampia. 17 Pro zinaanza kutoka, yani zinaanza kuuzika tarehe 21 ndio tutaanza kuwa nazo. Kwa hiyo end of the day, hata ukiangalia iPhone 17 Pro Max battery capacity yake ambayo inatumia eSIM ina betri 5000 na ambayo inatumia physical SIM card ina betri 4823, utofauti zaidi ya miliampia 200. Yule mtu anayetumia iPhone 17 Pro Max yenye eSIM anaweza kutumia simu yake masaa 2 baada ya yule ambaye anatumia simu yenye physical SIM card kuisha charge. Hivyo hivyo na kwenye 17 Pro, 17 Pro Max, hizo simu za aina mbili zote zinatofautiana kwenye battery capacity. Natoa rai tu Watanzania, ukimwambia bana hii simu inatumia eSIM peke yake hakuelewi. Nataka niwaweke uwanja wazee wangu. Kama unataka kulitumia betri la iPhone 17 Pro effectively, nunua tu simu ambayo inatumia eSIM, inatumia electronic SIM. Lakini kama wewe betri la 4823 halitokusumbua kama ni iPhone 17 Pro Max au 17 Pro ya kawaida. Kwa hiyo chaguo ni la kwako mzawa. Kumbuka tu hizi simu zote iPhone 17 Pro Max, iPhone 17 Pro, iPhone 17 Air na iPhone 17 zote kuanzia tarehe 21 mwezi huu wa 9 tutakuwepo nazo dukani kwetu BLAX, mikoa yote Tanzania na nje ya Tanzania tunafanya delivery bure kabisa. Kumbuka sisi ndo wataalamu wa hizi kazi. Hakikisha umefollow page hii ili uendelee kupata maneno kuntu, vitu kuntu kutoka kwetu. Thank you. Na nimemaliza.